Wifi, hii miogo michungu.
Sasa unaenda kuchukua mwenyewe.
Ah.
Wifi, leo nataka nikutoe kwenye kiza kinene.
Kiza kinene? Una maana gani wifi yangu?
Mimi na mume wangu tunaishi na maambukizi ya VVU na tunatumia dawa za kufubaza virusi kwa miaka 5 sasa.
Maskini. Pole sana wifi yangu. Lakini mbona una afya nzuri tu? Ila kaka Mbago hali yake mbaya kwa kweli.
Mimi nimekubali hali yangu na ninafuata matumizi sahihi ya dozi ya ARV. Ndio maana unaniona niko kwenye hali hii. Mbago ni mbishi sana. Ana tabia ya kumeza dawa na kuacha. Na kuna kipindi aliacha kutumia dawa kwa muda mrefu sana. Pia aliendekeza ngono zembe, hali iliyopelekea kupata maambukizi mapya. Hii nimepata hitilafu. Hata akipewa tena dozi ya ARV haitamsaidia kwa sasa. Nasubiri tu kudra za Mwenyezi Mungu. Vipi wifi? Umeshawahi kupima VVU?
Ako hayo mambo kwetu sisi hakuna. Sisi tunaishi tu ili mradi siku ziende.
Hapana wifi. Nyakati zimebadilika sana. Sio kila homa ni malaria. Ukipima na kujua afya yako inakusaidia sana. Ukikutwa huna, unajidhatiti usipate. Na ukipata unapewa ushauri jinsi ya kuishi. Maana kuwa na maambukizi ya VVU sio mwisho wa maisha. Bado una nafasi ya kutimiza ndoto zako. Simama, anza sasa.
Ah, wifi yangu, kwa kweli umenifumbua macho na masikio. Na kuahidi nitapima na nitajuza wenzangu wote. Twende tukapime.
Sawa.
Haya. Ewe Mungu shogangu.